So ladies and gentlemen, boys and girls, welcome back. This is the Boyz Arena. Kumbuka tunakuja moja kwa moja hapa kutoka Nairobi, the capital city of Kenya, na leo niko hapa studioni, takuwa tunakuletea predictions za English Premier League match week 35 ambayo itakuwa inapigwa over the weekend kuanzia kesho siku ya Ijumaa mida ya saa 4 usiku ambapo mabingwa watetezi Manchester City watakuwa wanakabana kwa na Wolverhampton Wanderers. Na siku ya leo nipo hapa na mwenzangu hapa Richard ambaye atakuwa anatusaidia kutuchambulia hizi mechi, na ningependa tu kumpa nafasi aweze kujiintroduce na tuambie wiki yake imekuwaje na anatarajia nini.
Thank you so much guys for always tuning into our channel. Na hapa hivi Osano nashukuru tu sana kwa kunipea chance hii chance ya leo hivi nipeane prediction yangu. Unajua mimi najiaminianga eh. Pale hivyo muhindi nachezanga na muhindi si mchezo bana. Leo sasa nataka niwapee tu zile zangu kalikali moto moto na muaminie zangu. Zangu leo najua zangu zitaingiana. The last week zilikaribia lakini leo niko sure zitaingiana na wiki yangu imekuwa fiti sana na yeah, tungoje tuone venye games ziko.
Haya, sawa sawa, amesema wiki yake imekuwa sawa na we'll just go straight into the matches. Na siku ya kesho Friday, I don't think they're still the reigning champions kwa sababu Liverpool washa crowniwa champions out of the reigning champions. Lakini sasa tuko hapa hivi, mechi ya kwanza itakuwa ni Manchester City itakuwa inakabana kwa na Wolverhampton Wanderers siku ya Ijumaa saa 4 usiku kamili. Unaonaje hii mechi?
Manchester City wakipambana na wana Wolves, hiyo game pia ni game ingine, hatuwezi sema ni game ingine rahisi sana kwa wana Manchester City. Unajua Man City pia wako hivyo pale hivyo, wana compete saizi for the top 5 ili kwenda kucheza the UEFA Champions League. Na hiyo game hatuwezi sema ati Wolves watakuja hapo hivyo na nini zao waseme wapige Man City venye juzi game yao ya juzi si waliwin. Sawa hii pia hii kutakuwa na goal goal itaingiana, lakini a straight win for Manchester City.
Hapo amesema hapo itakuwa ni a goal goal but a win for Manchester City. Now we'll go straight into Saturday where the first match will be played at exactly 2:30 PM. This one will be an early kickoff. Aston Villa will be welcoming Fulham. Unaonaje mechi hii ukiangalia Aston Villa watakuwa wanacheza nyumbani dhidi ya Fulham?
Aston Villa wakikaribisha wana Fulham. Unajua game ya mwisho ya Aston Villa walipigwa na Manchester City na Aston Villa pia wana compete for the top 5. Unajua saa hizi kila mtu ana compete, wenye wako pale juu wana compete for the top 5. So hii pia kutakuwa na goal goal itakuwa, lakini bado Aston Villa watashinda hii.
Na although itakuwa na early kickoff, huoni hapa Fulham wakitupia surprise?
Fulham sioni kama watatupea surprise hapo, lakini juu au pia squad yao haiko mbaya vile, lakini Aston Villa wana compete for the top 5. So Aston Villa to win hiyo game.
So amesema juu ya the top 5 positions ya Champions League anaipa Aston Villa kichwa. Naam, tukisonga mbele hapo mida ya saa 11 kamili Everton itakuwa inamkaribisha Ipswich ambayo already iko relegated to the Championship. Hii mechi unatarajia nini? Je, Everton watakuwa wanacheza nyumbani, una yapi ya kusema katika hii mechi?
Unaona hiyo game ya Everton wanacheza na Ipswich. Last game week tuliona team fulani West Ham walikuwa wanacheza na timu nyingine hapo yenye already ilikuwa ishakuwa relegated, si ndio?
Yeah, it was Southampton, I think.
Wakatoka draw. Wakatoka draw. So hii pia Everton wamepatana na Ipswich wenye washakuwa relegated. Na unajua hii Everton na kazi yanga wale wenye wako juu. Zile timu ziko juu wana kazi yanga, lakini hao watu wa ligi yao wenye wako hapa chini na hao itakuwa tricky sana yenye itasumbua sana. I think it might be a draw or Everton to win, but a draw or Everton to win.
So umesema hapa Ipswich watasumbua sumbua kidogo though wako relegated.
Yeah.
Now we'll go into the next match. This one also will be a relegation, a derby kama tunaweza sema hivyo kwa sababu Leicester City ambayo pia ilikuwa relegated hivi majuzi itakuwa inapambana na Southampton ambayo iko number 20 huko chini. So hapa sijui watakuwa wanapigania nini kwa sababu already wote wako Championship. Sijui unasemaje hii game, though unaonaje nani anaweza toka na ushindi hapa? Ukiangalia kwanza Leicester wamekuwa na very bad run.
Leicester wakicheza na watakuwa namkaribisha mwana Southampton, si ndio? Hiyo game pia hatuwezi sema ati unajua juu sasa wote washakuwa relegated, sasa wataacha tu kucheza. Ati sasa wapeane wapee tu wenye hawajacheza hizo points. Sasa hii hapa hivi kila mtu unajua anajaribu tu kutafuta tu hizi points ili apush tu ile kitu ili hizi games ziishe, ili ligi iishe, then tungoje next season waende wacheze ile ligi ya huko hivyo chini. So hii pia I think Leicester juu wamekuwa na bad run kabisa hii season, wamekuwa na bad run sana. Naona tu hata hapa pia Southampton inaweza piga Leicester. So Southampton to win hii.
Umesema Southampton to win this one.
Yeah.
Now the last match ambayo itakuwa inapigwa hiyo Jumamosi mida ya saa 1:30 usiku, wana Arsenal the Gunners wenyewe ambayo hivi majuzi wameweza kuchapa na uzita PSG katika ile mechi za Champions League watakuwa wanaikaribisha AFC Bournemouth. Kumbuka pia Arsenal pia ina face hapo hivyo kwa top 4 kuna imekuwa tight kidogo. So unaonaje hii mechi ukiangalia pia Bournemouth sio wabaya pia vile?
Bournemouth pia unajua yapo hivyo kwa game ya Arsenal na Bournemouth. Juu Arsenal watakuwa home, si ndio? Arsenal najua wana wao pia wanataka, hata kama obvious hao washasecure chance ya kucheza Champions League, si ndio? But hawataki kutoka hapo number 2. So hii Arsenal pia na the same thing, the same nini, pia last match pia yenye walicheza ya EPL walidraw, si ndio? Si walidraw sijui na Brentford, si ndio? So hii hapa hivi pia Arsenal watataka points zingine. Sasa hivi wako 67, watataka wafike 70. So hii pia naona Arsenal itawin hiyo. So it's a straight win for Arsenal.
So umesema this one will be a straight win for them. Now let's go on to Sunday ambapo mechi ya kwanza itakuwa inapiga kutakuwa na mechi tatu ambayo itakuwa inapiga mida ya saa 10 kamili, na tutaanza na mechi ya mwana Brentford atakuwa anamkaribisha Manchester United. Kumbuka mechi hii itakuwa inapigwa, Man U watakuwa wanaenda kule kwa Brentford, na mechi ya mwisho ni nadhani walipigwa. So ukiangalia hii mechi unatarajia nini ikilinganisha kwamba leo pia kutakuwa na mechi ya Manchester United watakuwa wanacheza na Athletic Club katika mechi za kusaka ile ubingwa kule Europa. So unasemaje mechi hii? Je, mwana Man United, ikizingatiwa kwamba pia wewe ni shabiki wa Manchester United, unatarajia nini? Unatarajia nini mechi hii?
Unajua hapo venye umesema mimi ni shabiki wa Manchester. Mimi ni boy wa Manchester hapa hivi. Mimi ni boy wa Manchester tangu kitambo. Na hii unajua in the last, I don't know, five games bana. Hakuna game yenye tumewin bana. EPL bana. Premier, lakini sasa hii itakuwa tunamkaribisha hapo hivyo mwana Brentford bana. Najua Brentford ni wabaya, lakini this time last week tuli win na tuli draw na slight draw, ilikuwa hadi to lose hiyo game, lakini dakika za mwisho mwisho tukabahatika na bao moja hapo hivyo. Hii pia Man U leo, unajua Man U of late wamekuwa wakifocus na Europa, kama leo watakuwa wanacheza na Europa, so watakuwa wanaenda kucheza hiyo Europa. So Man U focus yao sana wamepeleka Europa, wamesahau na hii Premier. So hii hapa hivi ya nini Brentford na Man U, I think it might be a draw.
Hapo umesema it might be a draw kwa sababu the full focus iko kwa Europa League. Now let's wait hiyo Europa League ambayo wamekuwa wakitutishia sana, kwa sababu leo watakuwa wanashuka dimbani mida ya, I think itakuwa ni saa 4 kamili usiku. Watakuwa wanapatana na Athletic Club yake Nico Williams.
Na Inaki brother yake.
Yes. So tukiendelea mechi nyingine ambayo itakuwa inapiga mida hiyo hiyo ya saa 10 kamili, mwana Brighton atakuwa anamkaribisha Newcastle United. Hapa hivi una yepi ya kusema katika mechi hii? Kwa sababu ukiangalia Newcastle pia wamekuwa wabaya hii season, wamekuwa wabaya. So unasemaje hii mechi?
Hii game pia ya Brighton na watakuwa namkaribisha Newcastle. Newcastle sasa hizi wameamua hakuna game yenye tuna lose. Game zote tuna win, hakuna lose, hakuna draw. Wameamua kama ni top 5 watakuwa na chase, wataichase na by all means. So hii hapa hivi pia I think Newcastle watajituma sana, na najua Isak obvious anajua tu ataanza, then Murphy side nyingine, then Gordon huku chini. Hiyo forward ya Newcastle peke yake imetosha kumaliza Brighton. I think Newcastle might win this game.
So umesema hapa the forward wako na striking force, a very strong striking force. So hii ndio wapatia ushindi wa moja kwa moja. Na mechi ya mwisho ambayo itakuwa inapiga mida hiyo ya saa 10 siku ya Jumapili itakuwa ni West Ham United watakuwa wanamkaribisha mwana Tottenham Hotspur. Kumbuka Tottenham Hotspur pia saa hizi wako kule chini kwa ligi, wako page 2 kule na wamekuwa na season mbaya sana. Unaonaje hii mechi? Je, wanaweza wakapata point ama pia itaelekea kuishia kwa kichapo kama kawaida?
Hii hapa hivi game ya West Ham na Tottenham, I think it's just a straight win for West Ham. Unajua Tottenham this season ni kama wamekuwa kama, naweza sema tu si kwa ubaya mafans wetu wa Manchester, wamekuwa kama Manchester kiplani. Games zenye wanafaa kuwin wana lose, zenye wanafaa ku lose ndo wana win. So hii pia itakuwa tu as another loss for them. Juu juzi wamepea kina nani Liverpool kikombe hapo hivyo, walipigwa kama watoto sana. Niko sure hii pia West Ham watawapiga tena.
So umesema pia hapa West Ham wataendelea kwa Kuumiza wana Spurs kama kawaida. Na mechi ya mwisho ambayo itakuwa inapigwa siku hii ya Jumapili mwendo wa saa 12 unusu, mwana London, mwana Chelsea ambao wanajiita the London Boys watakuwa wanaikaribisha the new English Premier League champions. Hawa ni wana Liverpool, na ikumbuke pia mechi hiyo watakuwa wanawapatia ile tunaitanga guard of honor, yani kwa ile heshima ya kwamba nyinyi ndio machampion. Sasa hii ndio itakuwa ni hiyo mechi ambayo Liverpool watakuwa wanapatia guard of honor in this game. Now tukiangalia on the other side, Chelsea pia are still chasing the top 5 na watakuwa wanapatana na Liverpool ambayo nadhani pia wako na ile legacy, although washapatiwa ligi, watataka tu kuendelea kuongeza zile points.
Top 5, Kuongeza, kusongesha tu.
So unasemaje hii mechi? What are your predictions about this match?
Unajua mimi nakuanga mwana Manchester lakini sinanga beef na teams zingine. Unajua kama hii sasa hii game ya hii Liverpool wakicheza na Chelsea, I think Chelsea hii hapa hivi watajaribu kujitahidi sana ili hata wapate draw. Juu hapa hivi sioni Chelsea wakiwin. But Chelsea wanaweza pata draw, ama pia Liverpool wakilegea ati wanajiona ati sisi tushafika, tuko sijui 82, hakuna mwenye anaweza tufikia hii, basi wape Chelsea. Lakini mi naona juu itakuwa the guard of honor to Liverpool, itakuwa Liverpool to win or Chelsea or draw.
Or a Chelsea or a draw.
Yeah. Liverpool or a draw.
Sababu Itakuwa ni aibu sana wamepatiwa kikombe tu hivi majuzi alafu wapigwe.
Then wana
So hapo naweza nikakubaliana na wewe, although Chelsea pia they need points, so wacha tungoje this game. Now the last match in this game week, on Monday at exactly 10 p.m., Crystal Palace will be welcoming Nottingham Forest. Kumbuka Nottingham Forest pia they are playing tonight. Hiyo mechi yao watakuwa wanapiga leo, although pia mechi, their next match, game week 35, watakuwa wanaipiga on Monday versus Crystal Palace away. Unaonaje hii mechi? Kwa sababu ukiangalia Nottingham pia wamekuwa na season poa, lakini ni kama huko at the end huko at the end ni kama mambo imekuwa ngumu kidogo, kwa sababu nakwambia EPL your finishing power inatakikana ikuwe high.
Waliamua kuachilia sana. High sana.
So hapo unasemaje this game?
Hii game hapa hivi ya Palace watakuwa wanakaribisha, walikuwa wanaenda kucheza kwa Forest, si ndio?
No, Crystal Palace will be at home.
Ama
Crystal Yes.
Palace ndio watakuwa home. So hii game pia Palace watajaribu kujitahidi sana, lakini unajua the same thing venye nimeishi kusema kwa hizo predictions za hizo games tumeishi tumepita hapo hivyo. Wenye wako hapo juu wanajaribu kusecure the top 5. So Forest hata kama wako na low strength saizi ya kumalizia, ni kama washalegeza kamba, watajaribu sana juu chini, watajaribu juu chini wa win hii game. So it might be a draw or Forest to win.
So umesema a draw or Nottingham Forest to win.
Yeah.
Sawa sawa, so wacha tungoje hizo mechi tuone vile itakuwa. And with that tumefikia mwisho wa our match week 35 predictions. Kumbuka this is still the Boyz Arena and I was your host Osano Frederick with my other co-host who has been analyst for the day, Richard Otieno. And with that sina mengi ya kusema ile tu kuweza kutakia weekend njema na uweze kuwa na jioni njema.